Hii mambo ya kutuambia stories za jaba hapa Kenya hakuna. Sisi mnafanya abductions, watu wanapatikana city mortuary. Wale walishikwa huko ni Mlolongo ama ni wapi? Walipatikana mochari wakiwa mochari and they are believed to be abducted by the same forces. Huh? The same people that we pay with our own taxpayers' money. And then wanachukua hawa watu wanaenda kutupa kuua watu wanapatikana mochari. Kama mliua Brian, mulete mwili tuone, tujuage kitendo yenye ilifanyika, lakini msitufiche, msijifanye hapo ati nyinyi ni werevu sana. Hakuna werevu mko nayo. This time round tumetoka kwa hiyo level ya kubebagwa ufara na kubeba ujinga. Kama DCI mjafanya kazi yenu, I will promise you this, you are turning Kenya to be now, yeah? Kama ile shughuli inafanyika huko Congo, mtaona vile tutainuka kinyume na polisi, because we cannot be watching ati mtu anabebwa alafu anadisappear. How can we be so ignorant that we can let somebody be abducted and then disappear like that, and the police will come on the road because we are now demonstrating on the same issue, on the same matter, and then mnakuja mnatupiga tear gas? I promise you, I promise you, Kenyans are angry and they don't